Omba Mungu atupe nguvu za kushinda tabia mbaya au mazoea yoyote ambayo hayampendezi Mungu. Kwa tutaenda kuomba Mungu atupe nguvu za kushinda tabia zozote mbaya ambazo tuko nazo, tunazozijua au tusizozijua, au mazoea yoyote mabaya ambayo tuko nayo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa tutaenda mbele za Bwana tuombe Mungu wa mbinguni atupatie nguvu za kushinda tabia zote mbaya au mazoea yote mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Kama ndani yako kuna tabia yoyote ambayo ni mbaya iko ndani yako, kama ndani yako kuna tabia yoyote mbaya ambayo haimpendezi Mungu au mazoea yoyote mabaya ambayo hayampendezi Mungu, tutaenda mbele za Bwana tuombe Bwana Yesu akapate kutupa neema ya kushinda hizi tabia mbaya. Kuna tabia zile ambazo unazifahamu, ambazo umeziombea na kuziombea uzishinde. Kuna zile ambazo usizozifahamu, zinamchukiza Mungu tu, hazimpendezi Mungu, lakini uzifahamu, au zinawachukiza wazazi wako, zinawachukiza ndugu zako, zinamchukiza mmeo, zinamchukiza mkeo. Yaweza kuwa zipo zinamchukiza mumeo, ameshaongea na kuongea na kuongea, zinamchukiza mkeo, ameshaongea na kuongea na kuongea, lakini umejitahidi kuacha, umeshindwa. Umejitahidi kuacha kwa nguvu zako, kuzishinda hizo tabia mbaya kwa nguvu zako, umeshindwa. Laweza kuwa ni tabia ambayo yuko nayo mtoto wako, mtu yoyote mbaya. Tutaenda mbele za Bwana kuomba Bwana Yesu akatupe nguvu ya kuzishinda hizo tabia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu, au mazoea yote mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Tutaenda mbele za Bwana kuomba Bwana Yesu atupatie nguvu ya kushinda kila tabia mbaya au mazoea yoyote ambayo hayampendezi Mungu. Na tutasimamia kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Neno la Bwana linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa katika prayer point hii ndio tutasimamia mstari huu wa kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Neno la Bwana linatuagiza tuenende katika Roho, wala hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa tutaenda mbele za Bwana tuombe Bwana Yesu atupe nguvu ya kuzishinda tabia mbaya na mazoea yote mabaya ambayo hayampendezi Mungu wetu, Baba yetu. Twende mbele za Bwana tuombe sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, watoto wako tunaomba nguvu za kushinda kila tabia mbaya ambazo Bwana Yesu ziko ndani yetu, ambazo hazikupendezi wewe e Bwana Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana Yesu ukanipatie nguvu, uweza, neema itakayonisaidia kushinda tabia mbaya. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila tabia mbaya ambayo Bwana Yesu niko nayo, ninaijua au nisiyoijua, e Bwana Yesu, ninaomba neema ya kushinda kila tabia mbaya ndani yangu, ya kushinda kila tabia mbaya Bwana Yesu ambazo niko nazo. Omba Bwana Yesu akupatie hiyo nguvu ya kushinda kila changamoto hata hizo tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akupe nguvu ya kuzishinda hizo tabia mbaya. Bwana Yesu akupe nguvu ya kuzishinda hizo tabia mbaya. Bwana Yesu akupe nguvu ya kushinda hayo mazoea mabaya ambaye yampendezi Mungu, ambaye yampendezi Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu, tunaomba Bwana Yesu tupatie neema, utupatie uwezo Bwana Yesu wa kushinda kila tabia mbaya ambazo Bwana Yesu tuko nazo watoto wako, ambazo hazikupendezi. Omba namna hiyo. Bwana Yesu akupe neema, akupe uwezo, nguvu ya kushinda kila changamoto za namna hiyo, kila tabia mbaya za kila aina. Bwana Yesu tunaomba neema ya kushinda. Bwana Yesu tunaomba neema ya kushinda. Bwana Yesu tunaomba neema ya kushinda kila tabia mbaya, kila tabia mbaya Bwana Yesu, kila tabia mbaya Bwana Yesu tunaomba neema Jehova. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea tu kuomba, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema, ninaomba nguvu, ninaomba neema, ninaomba nguvu, ninaomba neema, ninaomba nguvu Bwana Yesu, uweza wa kuzishinda tabia zote mbaya. Ninaomba neema Bwana Yesu ya kuzishinda tabia zote ambazo Bwana Yesu niko nazo. Unaweza kama Unazijua, unaweza ukazitaja. Bwana Yesu, ninaomba neema, ninaomba neema ya Bwana Yesu na nguvu ya kushinda kila tabia mbaya ndani yangu, ya kushinda kila tabia mbaya ndani yangu, ambao mume wangu amekuwa akiongea kila siku, ambao mke wangu amekuwa akiongea kila siku, ambao mzazi wangu, baba yangu, mama yangu amekuwa akiongea kila siku, au ambao mchungaji wangu amekuwa akiongea kila siku. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba Jehova nguvu ya kuzishinda tabia hizi mbaya. Ninaomba nguvu Bwana ya kuzishinda hizi tabia mbaya. Yaweza kuwa umejaribu kwa nguvu zako, umejaribu, umejaribu, umejaribu tena na tena na tena, umejaribu tena na tena na tena kwa nguvu zako, na unaona unavyojaribu zaidi ndivyo unavyokuwa deep zaidi kwenye tabia hizo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu, kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, kila mazoea mabaya ambayo hayakupendezi Bwana Yesu, ninaomba neema ya kushinda, ninaomba neema ya kushinda hizo tabia mbaya, ninaomba neema ya kushinda hizo tabia mbaya, ninaomba uwezo wa kuzishinda hizo tabia mbaya, ninaomba nguvu ya kuzishinda hizo tabia mbaya, ninaomba e Bwana uwezo wa kuzishinda hizo tabia mbaya, ninaomba uweza, nguvu ya kuzishinda hizo tabia mbaya, ninaomba uweza, nguvu ya kuzishinda hizo tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana Yesu, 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 kila tabia mbaya e Bwana, ninaomba neema ya kuzishinda, ninaomba neema ya kushinda tabia mbaya, ninaomba neema na uwezo wa kuzishinda kila tabia mbaya Bwana Yesu, ambazo zikupendezi, ambazo zikupendezi, tabia za uongo, tabia za wizi, tabia za uasherati, tabia za kila namna. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba nguvu, ninaomba nguvu ya kushinda kila tabia mbaya, ya kushinda mazoea mabaya ya kila aina ambayo Bwana Yesu hayakupendezi wewe, Bwana Yesu ambaye hayakupendezi wewe, Bwana Yesu ambaye hayakupendezi wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, ninaomba neema ya Bwana. Yesu ninaomba neema ya Bwana. Yesu ninaomba neema. Yesu ninaomba neema. Yesu ninaomba neema. Yesu ninaomba neema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema ya Mungu wangu. Ninaomba neema ya Mungu wangu. Ninaomba neema ya Mungu wangu, uweza, nguvu ya kushinda kila tabia mbaya, ya kushinda kila mazoea mabaya ambayo hayakupendeze Mungu wangu. Ninaomba Bwana Yesu nguvu ya kuzishinda tabia mbaya na mazoea yote mabaya ambayo hayakupendeze Bwana. Ninaomba nguvu e Bwana Yesu, ninaomba nguvu e Bwana Yesu ya kuzishinda tabia mbaya za kila aina. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, zikataa hizo tabia mbaya. Mwambie Bwana Yesu akupe uwezo wa kuzishinda tabia hizo, ya kuzishinda tabia hizo mbaya, ya kushinda mazoea hayo mabaya. Mwambie Bwana Yesu akupe uwezo wa kushinda hizo tabia mbaya, ya kushinda hizo tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba nguvu e Bwana, ninaomba nguvu e Bwana za kushinda tabia mbaya au mazoea yote mabaya ambayo hayakupendezi e Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu nguvu au neema ya kuzishinda tabia zote mbaya au mazoea yote mabaya e Bwana Yesu ambayo hayakupendezi wewe. Ninaomba Bwana Yesu neema hiyo, ninaomba Bwana Yesu neema hiyo, ninaomba Bwana Yesu neema hiyo, ninaomba Bwana Yesu nguvu hizo katika jina la Yesu Kristo ya kushinda, kuzishinda kila tabia mbaya na mazoea mabaya kwa maisha yangu. E Bwana ninakemea, e Bwana ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Ninazikataa hizo tabia mbaya, ninazikataa hizo tabia mbaya, sizitaki Bwana Yesu. Ninahitaji nguvu, ninahitaji uweza, neema kuzishinda hizi tabia mbaya. Ninahitaji neema ya kuzishinda hizi tabia mbaya, kwa maana sizitaki kwa jina la Yesu Kristo. Sizitaki hizi tabia mbaya, sizitaki. Iwe ni tabia ya uvivu, umekuwa na uvivu kupitiliza, ikatae, kataa, kataa, kataa tabia hiyo, kataa tabia hiyo. Imekuwa ni addiction fulani, ni ulevi, ni chochote, kataa, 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 kataa. Ni kucheza kamari, umekuwa addicted na tabia hiyo, kataa, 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 kataa. Mwambie Bwana Yesu akupe uweza, mwambie Bwana Yesu akupe nguvu ya kushinda tabia hizo mbaya. Mwambie Bwana Yesu akupe nguvu ya Kushinda hizo tabia mbaya. Mwambie Bwana Yesu akupe nguvu ya kushinda kila tabia mbaya impendezi Bwana Yesu, tabia ya uongo, umbea na kadhalika ambaye impendezi Bwana Yesu, ambaye impendezi Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba neema na nguvu ya kuzishinda tabia mbaya, ya kushinda kila tabia mbaya, ya kushinda kila tabia mbaya ndani yangu, ya kushinda kila mazoea mabaya ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema, nguvu za kushinda kila tabia mbaya au mazoea yote mabaya ambayo hayakupendeze Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba neema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema ya Jehova, ninaomba neema ya Jehova, ninaomba neema ya Jehova, ninaomba neema ya Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema ya Bwana, ninaomba neema ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya Mungu wangu, ninaomba neema ya Baba yangu, ninaomba neema ya Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema ya Mungu wangu, ninaomba neema ya Bwana, ninaomba neema ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu ninaomba neema, Yesu ninaomba neema, Yesu ninaomba neema, Yesu ninaomba neema, ninaomba neema, nguvu ya kuzishinda kila tabia mbaya na mazoea yote mabaya ambayo kupendezi wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, naomba neema hiyo, naomba nguvu hiyo. Kwa nguvu zangu siwezi, nimejaribu kwa nguvu zangu e Bwana nimeshindwa. Mwambie tu Bwana, nimejaribu kwa nguvu zangu nimeshindwa, nimejaribu kutoka kwenye addiction hii nimeshindwa, nimejaribu kwa nguvu zangu nimeshindwa. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mtoto wangu amejaribu kutoka kwenye tabia hii mbaya kwa nguvu zake ameshindwa. Mme wangu amejaribu Bwana Yesu kutoka kwenye tabia hii mbaya kwa nguvu zake ameshindwa. Bwana Yesu, umpatie mume wangu neema hiyo ya kushinda hizi tabia mbaya, umpatie mke wangu neema hiyo ya kushinda hizi tabia mbaya, uwapatie watoto wangu neema hiyo ya kushinda hizi tabia mbaya. Waombea watoto wako, waombea watoto wako, ombea mumeo, ombea mkeo, ombea watoto wako, wajukuu wako wanao struggle na kushinda tabia fulani mbaya, wanao struggle kushinda na addiction fulani. Waombee, waombee, waombee. Unaweza kuwa unazijua hizo tabia hauzifahamu, lakini waombee, waombee, waombee. Inaweza kuwa wameziweka wazi au ni siri, ni siri zao, wanajua wenyewe, hata mzazi hajui, hata wewe ni mzazi hujui mtoto wako anasumbuliwa na tabia gani mbaya. Nenda mbele za Bwana, muombe, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba kwa ajili ya mke wangu, ninaomba kwa ajili ya mume wangu, ninaomba kwa ajili ya wajukuu wangu, ninaomba kwa ajili ya wazazi wangu. Bwana Yesu, ukawapatie nguvu, ukawapatie nguvu za kushinda kila tabia mbaya na mazoea mabaya katika maisha yao ambaye hayakupendezi Bwana Yesu, ambaye hayakupendezi Bwana Yesu. Ninaomba neema Mungu wangu, ninaomba neema Baba yangu, ninaomba neema Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa Bwana Yesu, ukawapatie watoto wangu nguvu, ukawapatie Bwana Yesu watoto wangu uweza wa kushinda kila tabia mbaya, wa kushinda kila mazoea mabaya ambayo hakupendezi wewe. Bwana Yesu, ukawape neema hiyo, ukawape uwezo huo wa kushinda kila tabia mbaya. Haijalishi zina miaka mingapi Bwana Yesu zinawasumbua, haijalishi zina miaka mingapi zinawasumbua. Tabia kutokupenda shule, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mpe mtoto wangu nguvu ya kushinda kila tabia mbaya akiwa shuleni, kila tabia mbaya ambayo Bwana Yesu ikupendezi wewe. Bwana Yesu, mpe neema mtoto wangu ya kushinda tabia hizo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu.
Kwa tuombe hiki kitu, twende tuombe sasa, kwa sababu kila tabia ina roho yake. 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 Kila tabia ina roho nyuma yake. Kila tabia ina roho nyuma yake. Sasa tazama hiki kitu. Kila tabia mbaya ambayo unaiona uko nayo, iwe ni uzinzi, maana nyuma yake kuna roho ya uzinzi. Iwe ni addiction ya internet, iwe ni addiction yoyote ile ambayo uko nayo, ni pornography, ni pombe, nyuma yake ina roho nyuma yake. Kwa tuenda mbele za Bwana kuomba. Tutaenda mbele za Bwana kuomba na kukemea kila roho iliyo nyuma ya tabia yote mbaya kwenye maisha yako. Tutakemea hiyo roho itoke. Tutakemea hiyo roho itoke. Kila roho ya giza, kila roho chafu iliyo nyuma ya tabia yoyote mbaya ambayo uko nayo, kila roho chafu ambayo wewe uko nayo, ambayo iko behind kila tabia mbaya ambayo watoto wako wako nayo, kila roho yoyote ambayo iko nyuma ya tabia yoyote mbaya ambayo mume wako yuko nayo, tutakwenda kukemea kila roho yoyote mbaya, roho yoyote mbaya, roho yoyote chafu ambayo iko nyuma ya tabia yoyote mbaya, tutakwenda kukemea alionayo mtoto wako, alionayo, kwa sababu kwenye kila tabia mbaya unayoiona wewe ina roho nyuma yake. Iwe ni uvivu, kuna roho ya uvivu iko nyuma. Kwenye kila tabia mbaya ambayo unaiona kwa mtu, kuna roho ambayo iko nyuma yake. Kwa tumeomba Mungu atupe nguvu ya kushinda, lakini twende tukaombe sasa, tukakemee kila roho iliyo nyuma ya tabia yote mbaya ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ambayo Bwana Yesu umetupatia watoto wako, tunakemea kila roho yoyote mbaya, roho yoyote chafu imekaa nyuma ya tabia yoyote mbaya kwenye maisha yetu, tabia yote ambayo haikupendezi wewe Jehova, roho yote iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya tunaikemea sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Omba sasa, kemea. Omba sasa, kemea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila roho yoyote iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya ambayo uko nayo, roho yoyote, roho yoyote, roho chafu yoyote iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya ambayo uko nayo, ikemee sasa, kemea sasa, ikemee sasa, ikemee, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ikatae na kuikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kataa na kuikemea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kemea na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kemea na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ikemea na kuikataa kila roho yoyote ya giza iliyokaa kinyume cha tabia yote mbaya kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho yoyote mbaya, roho yoyote chafu iliyokaa nyuma yote ya tabia mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yoyote chafu, roho yoyote mbaya iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila roho, kila roho, kila roho chafu, kila roho chafu iliyokaa kinyume cha tabia yote mbaya, kila roho chafu iliyokaa kinyume ya tabia yote mbaya, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unafahamu na tabia gani mbaya unaijua wewe, hata usiyejua, kemea, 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 kemea. Kila roho zilizo nyuma ya tabia hiyo zikemee kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kila roho zilizo nyuma ya tabia yoyote ambayo uko nayo mbaya, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Kemea katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kila mtu ana tabia ambayo haimpendezi Mungu, kila mtu anayo. Command, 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 command hiyo roho iliyokaa behind hiyo tabia mbaya, kila roho iliyokaa behind hiyo tabia mbaya, kemea hizo roho ziondoke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ikemee kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza iliyokaa kinyume, kila roho ya giza iliyokaa nyuma, kila roho ya giza iliyokaa nyuma hiyo tabia mbaya, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yoyote chafu iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yoyote ya giza, kila roho yoyote ya giza iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya ambayo niko nayo, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya giza iondoke kwa jina la Yesu Kristo. We pepo, we pepo, we roho chafu uliokaa nyuma ya tabia yote mbaya, uliyekaa behind kila tabia mbaya, unakuamuru Sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Unakuta mwingine amekuwa addicted na kula mkaa, mwingine amekuwa addicted na kula barafu, mwingine amekuwa addicted na kula vitu vya ajabu, amekuwa addicted na kula vitu mpaka unashangaa. Kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Kiroho ya giza, kiroho ya giza iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya, ikemee kwa damu ya Yesu Kristo. Ikemee kwa damu ya Yesu Kristo. Ikemee katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ikemee hiyo roho, ikemee hiyo roho chafu, ikemee hiyo roho chafu iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya, iwe ni roho ya uongo, roho ya uzinzi, roho ya ulevi, roho ya kila aina, uvivu, roho ya kila aina iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya, katika jina la Yesu Kristo ninakemea kwa damu ya Yesu Kristo. We roho chafu, ondoka kwa mama huyu. We roho chafu, ondoka kwa baba huyu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Ziamuru ziondoke. Omba, omba, omba. Command hiyo roho iondoke. Command hiyo roho iondoke. Na zinaondoka sasa hivi unapokuwa unaomba, hiyo roho chafu zinaondoka, zilizokuwa zimekaa nyuma ya tabia yote mbaya, hizo roho zinaondoka, hizo roho chafu zinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Ziamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ziamuru kwa jina la Yesu Kristo, zinaondoka hizo roho zilizokuwa zinakufanya ule mkaa kupitiliza, hizo roho zilizokuwa zinakufanya ule udongo kupitiliza, hizo roho zilizokuwa zinakufanya ule udongo kupitiliza, unatembea na udongo mpaka kazini na kadhalika. Hizo roho zilizokaa nyuma ya tabia hiyo, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakemea, nakemea, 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 nakemea hizo roho, hizo roho, hizo roho zilizokaa nyuma ya tabia hiyo, hizo roho, hizo roho, hizo roho zilizokaa nyuma ya tabia hiyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, uzinzi, uongo, uasherati, wivu, fitina, faraka, kila tabia yote mbaya ambayo haimpendezi Bwana Yesu, kuna roho ambayo imekaa nyuma yake, ikomandi hiyo roho iondoke, iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya ambayo wewe uko nayo, tabia kutokuomba, tabia kulala bila kuomba, kuna roho iko nyuma yake, komandi hiyo roho iondoke, komandi hiyo roho iondoke. Roho ya giza iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya, roho ya giza iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya giza, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya giza kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya giza kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya giza iliyokaa nyuma ya tabia hiyo inayosababisha ufanye mambo hayo mabaya, inayosababisha umekuwa na tabia hiyo mbaya, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakemea, ninakemea hizo roho zilizokaa nyuma ya tabia yote mbaya, zilizo behind kila tabia mbaya ambayo uko nayo. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea kwa jina la Yesu Kristo. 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 Uendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni wakati wetu mzuri wa kuomba. Huu ni wakati wetu mzuri wa kuomba. We kemea, we kemea, we kemea na kuzikataa. Sema na kemea hizo roho chafu na kuzikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninazikemea na kuzikataa, ninazikemea na kuzikataa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninazikemea na kuzikataa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninazikemea na kuzikataa kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakemea na kuzikataa, ninakemea na kuzikataa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninazikemea hizo roho chafu na kuzikataa. Kemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninazikemea na kuzikataa, zikatae roho chafu. Sema siwataki, sitaki we roho chafu, sitaki, sitaki hizo roho za uzinzi, sizitaki, na tabia zote mbaya sizitaki kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakataa kwa jina la Yesu Kristo. Zikatae hizo roho chafu, zikatae na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo. Siwataki na muondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mama, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unafahamu ni tabia gani mbaya ambayo inakusumbua, unaifahamu. Wewe fikiria tu, ni kutokuomba, ni kutokusoma neno la Bwana, ni uvivu, ni chochote, ni umbea na kadhalika, chochote kile ambacho kinakusumbua kipeleke mbele za Bwana na kukemea kila roho iliyokaa nyuma ya hiyo tabia mbaya, kwa sababu kwa kila tabia mbaya kuna roho ambayo iko nyuma yake. Ukiona ni uongo, kuna roho ya uongo iko nyuma yake. Kemea, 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 kemea katika jina la Yesu Kristo. Omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena. Omba mpendwa, kama hautaomba tena, omba, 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 omba. Take your time to pray. Chukua muda wako na uombe. Chukua muda wako na uombe. Take your time and pray. Chukua muda wako na uombe, na uombe. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, kila tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila tabia mbaya ina roho nyuma yake. Kila tabia mbaya ina roho nyuma yake. Ikemee roho, ikemee roho iliyo nyuma ya tabia yote mbaya. Wewe itaje tu jina, iambie na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho uliyekaa nyuma ya tabia fulani, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na kemea hizo roho zote za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Uendelea kuomba, endelea kuomba, tuendelee kuomba. Na sisi hapa tukiwa tunaomba, uendelee hapo kuomba nyumbani kwako, uwe kwenye gari yako, sehemu yote ulipo, na sisi hapa tunaendelea kukuombea. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Hizo roho zinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zilizokuwa zimekufunga zinafanya kila siku uwe na kasirika, una tabia kukasirika kupita kiasi, una tabia kununa. Kuna roho ambayo inakuwa nyuma yake. Kemea hiyo roho inayokusababisha unune kupita kiasi. Umenuna mwezi mzima pasipo kuongeleshana na mume wako na mke wako na watoto, umenuna, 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 utaki kuongeleshana na bosi na kadhalika, umenuna. Kemea roho, kemea roho, roho za hasira zikemee, zikemee. Unakasirika kupita kiasi, unakasirika kupita kiasi, unakasirika kupita kiasi. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kuna roho nyuma yake ambayo inaitwa roho ya hasira. Kemea, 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 kemea hiyo roho ya hasira iondoke kwenye maisha yako. Toka roho ya hasira, toka roho ya hasira hiyo nyuma ya tabia hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakikuchokoza kidogo tu na hasira unatamani hata kujiua. Wakikuchokoza kuumiza moyo kidogo unatamani hata kujiua. Kemea hiyo roho iliyo nyuma hiyo tabia, kemea hiyo roho iliyo nyuma hiyo tabia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea, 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 kemea hiyo roho iliyo nyuma hiyo tabia, hiyo roho iliyo nyuma hiyo tabia. Kemea kwa jina la Yesu Kristo, kemea kwa jina la Yesu Kristo, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea hizo roho zote za giza zilizo nyuma ya tabia yote mbaya, kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Una tabia kuvuta sigara, unavuta bangi, kuna roho ambayo iko nyuma yake, ikemee na kuikataa, ikemee na kuikataa, ikemee na kuikataa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakemea na kuikataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho iliyo nyuma ya kuvuta sigara, roho iliyo nyuma ya kuvuta bangi, roho iliyo nyuma ya kuvuta vitu vibaya vya kila namna, we kemea, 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 kemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kemea na kataa hizo tabia mbaya, kemea na kataa hizo tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea, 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 kemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyo nyuma ya hiyo tabia mbaya iondoke kwa jina la Yesu Kristo, iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyo nyuma hiyo tabia mbaya ninaiamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaiamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho iliyo nyuma hiyo tabia mbaya ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho iliyo nyuma ya hiyo tabia mbaya, kila roho chafu iliyo nyuma hiyo tabia mbaya tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Wekemea, utaona hizo roho zinaondoka, utaona hizo roho zinapiga kelele na kuondoka, utaona hizo pepo zinapiga kelele na kuondoka, na zinakuachia unakuwa huru, na zinakuachia unakuwa huru. Kila roho chafu zilizokuwa zinasababisha ule mkao zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizokuwa zinasababisha ule mchanga, ule vumbi, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizokuwa zinasababisha una Tafuna nguo zinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zilizokuwa zinasababisha utafune kucha muda wote na kadhalika zinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ke roho yoyote iliyokaa nyuma ya tabia mbaya, iliyokaa nyuma ya tabia yote mbaya ambayo impendezi Bwana Yesu, vyote vinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Vyote vinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ke roho iliyokaa nyuma ya unywaji wa pombe, ya ulevi, iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Inaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mereka shakata paroko pata reka bashaka kakata baroja mereka kokoja kakata basota. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation, anatembea akifungua watu kutoka kwenye vifungo vya tabia mbaya, kutoka kwenye vifungo vya tabia mbaya, kutoka kwenye mazoea mabaya yasiyompendeza Bwana, kutoka kwenye tabia mbaya zisizompendeza Bwana, na kutoka kwenye mazoea mabaya yasiyompendeza Bwana Yesu. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea, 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 kemea. Uendelea kuzikataa na kuzikemea. Endelea kukataa na kukemea hizo roho. Kataa kila tabia mbaya, kataa kila tabia mbaya, kataa kila tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. We kataa kila tabia mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea, kemea, kemea na kuzikataa hizo tabia mbaya, zikemee hizo tabia mbaya, zikemee. Roho Mtakatifu uko kazini. Roho Mtakatifu uko anafanya operation kwa watu tofauti tofauti. Anafanya operation kwa mama huyu, anafanya operation kwa baba huyu, kwa watoto hawa. Roho Mtakatifu uko kazini, anafanya operation sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko anafungua watu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko anafungua watu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko anafungua watu. Watu wanafunguliwa sasa hivi, watu wanafunguliwa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Watu wanafunguliwa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Watu wanafunguliwa kiroho, kiroho chafu, kiroho chafu, kiroho chafu iliyo nyuma hiyo tabia mbaya ambayo uko nayo, iliyo nyuma hiyo tabia mbaya ambayo mtoto wako yuko nayo, ikemee sasa. Ombea watoto wako sasa, sema kiroho chafu iliyo nyuma ya kila tabia mbaya ambayo watoto wangu wako nayo, kemea, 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 kemea. Unaweza kuombea kwa majina yao ukitamka kiroho chafu iliyo nyuma ya tabia iliyo nyuma ya tabia mbaya kwa mtoto huyu, ninakemea kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho iondoke. Komandi namna hiyo. Waombee watoto wako, muombee mume wako, muombee mke wako, muombee mchumba wako. Unaona ana tabia mbaya, kuna roho ambayo iko nyuma yake, komandi hiyo roho inaondoka na atakuwa huru. Kemea hiyo roho mbaya inaondoka naye atakuwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kemea kwa jina la Yesu Kristo, ikemee kwa jina la Yesu Kristo, ikemee kwa jina la Yesu Kristo, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uko kazini, Roho Mtakatifu uko kwenye operation sasa. Roho Mtakatifu uko kazini, anafanya operation, anafanya operation, anafanya operation kwa mama huyu, anafanya operation kwa baba huyu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation, anafanya operation kwa watu, anafungua watu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu yuko anafanya operation kwa watu. Roho Mtakatifu yuko anafungua watu sasa katika jina la Yesu Kristo. Mbali na addiction za kila aina, pornography, masturbation, anafungua, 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 anafungua zinaa za kila aina. Roho Mtakatifu anafungua sasa watu, anafungua watu sasa waliofungwa na tabia mbaya za kila aina katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mazoea mabaya kila aina, Roho Mtakatifu yuko kazini anawafungua sasa. Roho Mtakatifu yuko anafungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yupo anawafungua sasa na kuwaweka huru. Roho Mtakatifu yupo anawafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anawafungua na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Ombea watoto wako, endelea kuwaombea kila tabia mbaya ambayo uko nayo, tabia kutokataa kusoma, tabia kukataa kwenda shule, kamea, kemea, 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 kemea ke roho iliyo nyuma hiyo roho, ke roho iliyo nyuma hiyo tabia kwa jina la Yesu Kristo. Ke roho iliyo nyuma ya hiyo tabia, ke roho chafu iliyo nyuma hiyo tabia kwa jina la Yesu Kristo, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Ombea watoto wako, ombea mume wako. Unaona anashinda baa akipata hela, hela inaishia huko na kadhalika. Muombe, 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 muombe ke roho iliyo nyuma yake, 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 kemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakemea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai kiroho mbaya za kila aina.
Zilizo nyuma ya tabia yote mbaya, kila roho yote chafu, roho yote mbaya iliyo nyuma ya tabia yote mbaya kwa watoto hawa, kwa jina la Yesu Kristo. Ombea watoto wako, muombe mume wako, taja hizo roho, zitaje, zitaje, zitaje. Sema roho fulani iliyosababisha tabia mbaya kwa mume wangu, tabia fulani mbaya kwa mume wangu, zitaje tu, zitaje tu. Omba, omba, fungua kinywa chako, taja, omba, fungua kinywa chako, omba, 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 omba. Kama hautaomba tena, Roho Mtakatifu yuko kazini, anafungua maisha ya watu sasa. Roho Mtakatifu yuko kazini, anafungua maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu yuko kwenye operesheni, Roho Mtakatifu yuko kazini, anatenda, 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 anatenda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anaendelea kutenda, Roho Mtakatifu anaendelea kutenda, Roho Mtakatifu anaendelea kutenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anaendelea kutenda, Roho Mtakatifu anaendelea kufungua watu wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, kila tabia mbaya ina roho nyuma yake, kila tabia mbaya ina roho nyuma yake. Endelea kuombea watoto wako, endelea kuombea wajukuu wako. Omba, omba, omba. Unafahamu unasumbuliwa na tabia gani mbaya? Unafahamu unasumbuliwa na tabia gani mbaya? Waombee, waombee. Unakuta mtoto anajikojolea kitandani, amekuwa mkubwa, ana shida ku bedwet na kadhalika. Weka mkono juu yake, weka mkono kwa huyo mtoto kama uko karibu naye. Omba, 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 omba. Kila roho iliyo nyuma ya tabia hiyo, kila roho iliyo nyuma ya tabia hiyo kujikojolea kitandani, mtoto amekuwa mkubwa na miaka 7, miaka 10, 20 au ana miaka 40, 30 na anapitia changamoto hiyo. Unaweza kuwa unapitia changamoto hiyo ya kukojoa kitandani. Weka mkono kwa tumbo lako, weka mkono kwa tumbo lako, weka mkono kwa tumbo lako. Na tunapokuwa tunaomba mahali hapa, utashangaa roho iliyo nyuma hiyo tabia, roho iliyo nyuma hilo jambo inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Uendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu amekuona mama yangu, Bwana Yesu amekuona kijana, Bwana Yesu amekuona binti. Unaona taibu kulala kwa watu kwa sababu ya changamoto hiyo. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yaweza kuwa ni mtoto wako anapitia changamoto hiyo, mpaka unaogopa hata kumpeleka shuleni. Muombe, muombe, muombe. Nenda kamwekea mkono kama yuko sehemu yoyote amelala, nenda hapo ukamwekea mkono. Muombe, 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 muombe. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mentoko bashakatamano rakakosha parosha katamano yekarada yekabasoko brake kakatabasata mereka pasoko bakakatoko jakataba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba sasa. Kwa prayer point hiyo hiyo, omba Bwana Yesu akupe nguvu ya kushinda kila vishawishi ambavyo vinakuvuta kila siku kwenda kwenye hiyo tabia mbaya, kila vishawishi ambavyo vinakushawishi ufanye hiyo tabia mbaya kila siku. Mwambie Bwana Yesu akupe nguvu ya kuvishinda vishawishi hivyo. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kushinda kila vishawishi ambavyo vinanishawishi kila siku, vinanivuta, vinanivuta, vinanivuta kwenye tabia hiyo mbaya. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba neema, e Bwana, ninaomba neema na nguvu ya kushinda vishawishi hivyo, ya kushinda vishawishi hivyo. Yaweza kuwa ni marafiki zako, umesema naacha pombe kuanzia leo, na unashangaa wanakuvuta, wanakushawishi. Mwambie Bwana Yesu akupe neema na nguvu ya kushinda vishawishi hivyo vya tabia mbaya za kila aina katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie Bwana Yesu akupe neema na nguvu ya kushinda hayo yote, ya kushinda kila vishawishi vya kila aina. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Bwana Yesu akupe neema na nguvu ya kushinda. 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 Bwana Yesu akupe neema. Bwana Yesu akupe neema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu akupe neema.
Bwana Yesu akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akupe neema. Bwana Yesu akupe neema. Bwana Yesu akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba neema ya Bwana ya kushinda kila vishawishi, ya kushinda kila vishawishi ambavyo vinanivuta kwenye tabia mbaya, ambavyo vinavuta watoto wangu kwenye tabia mbaya, ambavyo vinavuta watoto wangu kwenye tabia mbaya. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema ya Bwana, ninaomba neema ya Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie Bwana Yesu akupe neema, mwambie Bwana Yesu akupe neema ya kushinda vishawishi hivyo. Ampe mtoto wako neema ya kushinda vishawishi hivyo. Ampe mumeo neema ya kushinda vishawishi hivyo. Ampe mke wako neema ya kushinda vishawishi hivyo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Hiyo ndio milango ambayo adui anatumia kuharibu maisha yetu, tabia mbaya. Hiyo ndio milango ya kuruhusu hata roho chafu kuingia kwenye maisha ya mtu. Hiyo ndio milango, hiyo ndio milango. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu akupe nguvu, Bwana Yesu akupe nguvu, Bwana Yesu akupe nguvu, uweza, neema ya kushinda kila vishawishi ambao vinakuvuta kila siku kwenye tabia mbaya, vinakushawishi uende baa kila siku, vinakushawishi ufanye hivi, vinakushawishi uvute sigara, vinakushawishi uvute bangi na kadhalika. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, na akupe neema na nguvu, akupe neema na nguvu ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akupe neema, Bwana Yesu akupe neema na nguvu ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu akupe neema na nguvu, Bwana Yesu akupe neema na nguvu, Bwana Yesu akupe neema na nguvu ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu akupe neema na nguvu ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie Bwana Yesu, unipe neema ya kushinda kila vishawishi ambavyo vinanivuta kwenda kwa tabia mbaya. Nipe neema e Bwana. Tazama Yusufu alivutwa kufanya uzinzi, kufanya uasherati na yule mke wa mtu wa Potifa, lakini neema ya Bwana ilimsaidia Yusufu kushinda. Na sisi Bwana Yesu akatupe neema hiyo hiyo ya kushinda vishawishi vya kila aina vinaotuvuta kwenye kufanya tabia mbaya, vinaotuvuta kwenye tabia mbaya, ni ulevi, ni wanawake au wanaume, vyovyote vile, vyovyote vile. Mwambie tu Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema e Bwana, ninaomba neema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema, ninaomba neema na nguvu ya kushinda kila vishawishi ambavyo vinanivuta kila siku kwenda kutenda dhambi, kila vishawishi e Bwana vinaonivuta kila siku, vile vishawishi e Bwana vinavyonivuta kila siku, ninaomba neema ya kuvishinda, ninaomba neema ya kuvishinda, ninaomba neema ya kuvishinda vishawishi hivyo, ninaomba neema ya kuvishinda vishawishi hivyo, vishawishi ambavyo vinanishawishi kila siku ni kuache wewe Jehova. Kila kishawishi ambacho kinainuka kinanishawishi ni kuache wewe Bwana Yesu. Yesu, naomba neema ya kuvishinda vyote, naomba neema na nguvu ya kuvishinda vyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema e Bwana ya kuvishinda vyote Jehova, ninaomba neema e Bwana ya kuvishinda vyote Jehova, ninaomba neema e Bwana ya kuvishinda vyote Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema e Jehova, ninaomba neema e Jehova ya kuvishinda vyote, ya kuvishinda vishawishi vyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema e Bwana, ninaomba neema e Bwana ya kuvishinda vishawishi vyote Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema e Bwana Yesu ya kuvishinda vishawishi vyote, ya kuvishinda vishawishi vyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema e Bwana ya kuvishinda vishawishi vyote, ya kuvishinda vishawishi vyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu Aliye hai. Ninaomba neema ya Bwana Yesu, ninaomba neema ya Bwana Yesu, ninaomba neema ya Bwana Yesu ya kuvishinda vishawishi vyote vinaonivuta dhambini, vinaonivuta kufanya tabia mbaya. Ninaomba neema kuvishinda, ninaomba neema kuvishinda katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Bwana Yesu akupe neema kuvishinda vishawishi hivyo. Bwana Yesu akupe neema kuvishinda vishawishi hivyo. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuvishinda vishawishi hivyo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Kama hutaomba tena, ombea watoto wako, ombea mumeo, ombea mkeo, waombe, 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 waombe. Bwana Yesu akawape neema ya kushinda kila vishawishi, ya kushinda kila vishawishi. Yaweza kuwa mume wako anasema naacha mke wangu kuanzia leo, naacha tabia hii. Unashangaa kuna vishawishi vinamvuta aende kufanya tena tabia hiyo. Vishawishi vinamvuta vingi. Muombe, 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 muombe kutoka ndani kabisa vilindi vya moyo wako. Muombe Bwana akampe neema ya kushinda vishawishi hivyo. Muombe Bwana Yesu akampe neema ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Muombe Bwana Yesu akampe neema ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo. Muombe Bwana Yesu akampe neema ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Muombe Bwana Yesu akampe neema ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Muombe Bwana Yesu akampe neema ya kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema, neema, neema. E Bwana, utupe neema watoto wako ya kushinda kila vishawishi vya kila aina. Bwana Yesu, tupatie neema ya kushinda kila vishawishi vya dhambi, kila vishawishi vya tabia mbaya. E Bwana Yesu, kila vishawishi ambavyo vinatushawishi tusiombe, kila vishawishi ambavyo vinatushawishi vya tuzuie tusiombe, kila vishawishi vinavyotushawishi tusiende kanisani, vishawishi vya kila aina, vishawishi vya dhambi, vishawishi vya tabia mbaya, vikatae kwa jina la Yesu Kristo, vikatae kwa jina la Yesu Kristo, na uombe Bwana Yesu akupatie neema ya kuvishinda vishawishi hivyo. Vikatae kwa jina la Yesu Kristo, na uombe Bwana Yesu achilie neema itakayokuwezesha kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi Yusufu alivyoshinda vishawishi hivyo, kama jinsi Yusufu alivyoshinda kishawishi cha uzinzi. Oh, haleluya! Ni kwa neema ya Kristo Bwana Yesu, ni kwa neema ya Kristo Bwana Yesu. Neema hiyo ilimsaidia Yusufu kushinda vishawishi hivyo. Nenda mbele za Bwana omba, nenda mbele za Bwana omba, mwambie Bwana Yesu, Mungu wangu, ninakulilia wewe e Bwana, ukanipe neema ya kushinda kila vishawishi. E Bwana, ninaomba unipe neema ya kushinda kila vishawishi, e Bwana Yesu, neema ya kushinda kila vishawishi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema e Bwana Yesu ya kushinda kila vishawishi, neema e Bwana Yesu ya kushinda kila vishawishi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema ya kushinda kila vishawishi, e Bwana Yesu, neema ya kushinda kila vishawishi, e Bwana Yesu, neema ya kushinda kila vishawishi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema ya kushinda vishawishi, neema ya kushinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema ya kushinda vishawishi hivyo, e Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema ya kushinda vishawishi hivyo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni vishawishi vya dhambi, e Bwana Yesu, tunaomba neema ya kushinda vishawishi hivyo, vishawishi hivyo, vishawishi hivyo, neema ya kushinda kila vishawishi, kila vishawishi, kila vishawishi vya dhambi. Neema, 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 neema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Methali sura ya kwanza, neno la Bwana linasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Maana yake kuna vishawishi vya dhambi. Tunahitaji neema ya Kristo, tunahitaji neema ya Kristo tuweze kuvishinda vishawishi hivyo. Tunahitaji neema ya Kristo tuweze kuvishinda vishawishi hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuachilia nguvu zako za kuniwezesha kushinda tabia zote mbaya, za kuniwezesha kushinda vishawishi vyote vibaya, e Bwana, kushinda vishawishi vyote vya dhambi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.